Andamana nami mtazamaji, mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Byron Abuli. Hii leo niko peke yangu, mwenzangu Harith ataungana nasi wiki ijayo. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ametetea ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani akisema ina manufaa mengi ikilinganishwa na hasara kwa taifa. Akizungumza katika kambi ya wanajeshi ya Embakasi katika kaunti ya Nairobi alipoongoza maafisa wakuu wa serikali katika shughuli ya upanzi wa miti, Koskei alisema ziara ya rais ya siku 4 nchini Marekani ilikuwa yenye manufaa kwa ukuaji wa uchumi wa taifa hili.
Mapema leo asubuhi, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliwaongoza maafisa wakuu serikalini kutoka idara tofauti ikiwemo jeshi la ulinzi nchini KDF katika shughuli ya upanzi wa miti katika kaunti ya Nairobi.
Sasa hii ni launching, so lazima muende mkapande.
Shughuli hiyo ilianza katika ukumbi wa Bomas na kuelekea mbuga ya kitaifa ya Nairobi, chuo cha mafunzo cha maafisa wa polisi ya utawala na kambi ya wanajeshi ya Kahawa Garrison. Koskei alisema serikali itaafikia lengo lake la upanzi wa miti bilioni 15 kabla ya mwaka 2032.
As a country, we are on course as a government, and we are very confident that we will achieve the target of 15 billion trees in a very short while. We cannot even wait for 10 years. Perhaps we will even achieve it in a half of the time that we were given.
The KDF, we are going to lead and work with like-minded partners in the implementation of this initiative, including the national government agencies, notably the Ministry of Environment, who are leading the initiative, the Kenya Forest Service, who have been offering us technical support, and also the Kenya Forest and Research Institute.
Mkuu huyo wa utumishi wa umma alichukua fursa hiyo kutetea ziara ya rais nchini Marekani.
For the issues of the trip and the costs, you need to weigh the costs and the benefits. And you can see that we have succeeded big time. And I think we had value for money.
Aliongeza kwamba ziara hiyo ilikuwa yenye manufaa kwa ukuaji wa uchumi katika sekta tofauti.